Unaniuliza mtu akilala paka ajipige mtama, wewe umerogwa ni au kwa kutuma?
Wacha mjomba wangu. Okay, wasanii wa dada tunaojiwa sasa.
Bana taratibu jua watu wengi wana taarabu wanaimba sana na hizi
Yule ngojeni.
Sikilizeni kwanza na waombeni
singeli za taratibu.
Baba ndo nani mjomba unamjua?
Wewe unaona bwana tuondoke bwana hapa nataka kuja
msanii kutoka Mwanza. Kabla
Tutaondoka sisi.
uswali bwana.
hujaenda Niva. Wewe ni kwa mara ya kwanza mimi nakuona umekuja kwenye listening party ya Marioo. Sijawahi kukuona ukiwa kwenye nafasi kama hizi. Marioo ana nafasi gani kwako?
Kwanza naweza kujivunia kwamba mimi ni
Eh bwana angalia hizi meki mpaka zinashika mjomba tuondoke.
acha tu mjomba tuajibu tu.
Eh bwana nyie mmerogwa ni mmepimwa akili.
Cha kwanza kabisa najivunia kuona kwamba Marioo alikuwa ni msanii ambaye sio jina lake Marioo. Mimi ndo Niva Super Marioo. Na mimi ndo msanii namba moja ambaye alivyotaka kutumia jina la Marioo baada ya ile movie ya Marioo kutoka, nilimwambia mimi na meneja wake kwamba mimi siwezi kukumind, litumie. Walivyoniambia bwana, naomba tulitumie jina la Marioo, nikamwambia mnaekaje AKA ni mwisho? Akasema tunaweka jina la Marioo TZ. Nikamwambia haya. Marioo ni mtu ambaye mimi hapa nilipo sina movie ya RJ, sina movie na Woya, sina movie na Wema, sina movie na Kajala. Je, wewe utawezaje kuiafford hii Marioo hii movie ili jina ukaliweza kuliendeleza? Akaniambia bro, mimi pia naweza nikapambana nikawa mkubwa bila kupitia WCB, bila kupitia King Kiba, bila kupitia lebo yoyote ile nyingine.
Mko na sisi au akili zenu mzipeleka?
Tuko hapo hapa.
Na sio kwa ubaya kwamba ana beef nao, no. Dogo ametoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Kama Niva alivyotoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Najua kuna nathamini, natambua uwepo wa Ray Kigosi na RJ, ila sina movie ya RJ. Natambua na kuthamini uwepo wa movie ya wa kampuni ya Wema Sepetu, ila sina movie ndani ya kampuni ya Wema Sepetu. Natambua na kuheshimu ndani ya kampuni ya Irene Uwoya, ila sina movie ndani ya kampuni ya Irene Uwoya. Na sina nao movie, ila naitwa Niva Super Marioo. Lakini mimi leo najivunia miaka yangu 20 ya kwenye game, tangia Jumba la Dhahabu nimeisha, tangia Niva ameanzishwa kwamba kuitwa Niva, ambaye akaja kawa Niva Jumba la Dhahabu mpelelezi, ikaja Ikafe, ikaja Niva mzee wa gubu, ikaja Niva mzee wa kudokoa nyama, ikaja Niva tabu Koreana, ikaja Niva tabu kiboko, ikaja Niva Super Marioo. Na dogo amekuja na jina la Marioo TZ. Nimembariki na wala sikumlalamikia kokote, na nyinyi waandishi pia mashahidi, bali nikiwa nikiojiwa nasema na msupport dogo anaendeleza umario. Ni Marioo ambao hatudangi. Mjomba anajua. Sisi ndo Marioo ambao matajiri. Wanaka kutokaga Ulaya huko akija hapa wanasemaga
Wewe una gari ya kutembelea? Wewe unaniangalia sura kama Zuchu, una gari ya kutembelea? Cheki sura chake, afya yake.
wakijaga hapa wanawake kutoka Uingereza mara wanasema wamebakwa, mara wanasema wameibiwa kwa sababu Niva akakataa kwenda Ulaya. Tanzania tamu. Mmesikiaga ile kesi pia hadi Shabweta kaingilia kati. Of course sisi ni Marioo kwenye kazi, Marioo kwenye movie, Marioo kwenye mziki, ila ni ma gentleman.
Okay.
Naitwa Niva Super Marioo, niko na mjomba wangu hapa mkubwa Beweji mwenyewe kabisa. Mjomba unawaambiaje hawa kuhusu Marioo?
Nawapenda sana wote wamepimwa akili nawaona. Jamani taratibu basi wewe.
Bwana,
Jamani, mic
Wewe kesho naenda
hebu rudisheni huko bwana, kuna wasanii kutoka Mwanza mmewaoje hapa.
sawa, Niva. Tukimwangalia Marioo unamweka kwenye nafasi gani ya wasanii 2023?
2023 Marioo ni Chris Brown wa Tanzania wewe. Yule ni Chris Breezy.
mjomba una akili sana. Big up.
Yule ni Chris Breezy.
Niva ni kwa ulichokielezea hapa ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia haso za Marioo.
Yeah.
Ina maana unapinga kile ambacho ni mmoja ambao unapinga kile ambacho alikiongea Diamond kwamba alimfuata na kuingia WCB.
Sana. Jamani, Diamond mimi ni mdogo wangu. Yule nishamtabiliaga tangia tuko kwa Jay Silk huko. Kama utakuja kufanikiwa na kashafanikiwa. Konde Boy pia nishamtabiliaga sana kuhusu mapenzi yake. Kwamba jamani hamtaweza.
Wakaachana.
Mkawa na wameachana.
Jamani, shukeni mic.
Marioo huyu TZ ambaye mimi ndo jina langu na ndo jina lake. Mimi ndo kama Marioo mkubwa, yeye Marioo mdogo, yeye TZ, mimi super. Jamani Chris Brown wa Tanzania muacheni basi. Maana naona baadhi ya wasanii bwana wanatokaga Mwanza tena huko wamekuja pia wanatugombana.
Umemaliza mjomba. Eh bwana hawa gombanishi mjomba, achana nao bwana. Hebu ondokeni, ondokeni.
Mjomba, kidogo tu, kidogo tu.
Eh bwana, oya unajua sisi tuna sheria yetu anatusubiri.
Mimi natamani kumuuliza kitu. Natamani kumuuliza kitu Niva. Niva, uliposikia, hapana, simgombanishi.
Mnataka kutugombanisha sasa na wasanii. Kwa nini mnatuliza habari hizo?
Nataka nimuulize tu.
Wewe una mwenzio nyumbani kwako?
Ndio. Niva, uliposikia Diamond amezungumza ile kauli ya kusema yeye alitaka, Marioo alimuomba, ulimchukuliaje Marioo?
Mimi nilicheka tu.
Ulicheka kwamba ulijua pale kuna uongo.
Mjomba una akili sana.
Superstar pia na star wake.
Okay.
Kila star na star wake.
Ukimaanisha kwamba Marioo ni star wa Diamond.
Superstar na star wake. Wa Diamond. Yeah.
Kwamba kwa Diamond, Diamond ni mdogo, Marioo ni mkubwa.
No, Diamond ni star lakini pia naye pia na star wake. Kuna underground na underground wake.
Okay. Okay.
Msimgombanishe hawa watoto, waacheni.
Mjomba achana naye kelele huyo.
Ukaribu wa Niva na Uncle Dotto, mnataka kuform kitu kama cha Mwijaku na Baba Levo?
We kuwa na adabu.
We tengua kauli hiyo. Mimi mwekezaji wewe.
Hawa watu kwanza iko hivi,
Wale vielele hawana pa kwenda, hawajui maisha yao wanaishia wapi.
Kwanza hapa
Pangu pakavu tia mchuzi, unajisema na zalamu amlamna ndi mwalimu wangu akini imo. Unanifanisha mtu mashavu kambwa wema ule Baba Levo umelogwa ni? Mtoka hapa. Toa maiki zenu.
Vibaya mno. Tuondoke mjomba.
Achana, toa maiki zenu.
Wana minyonyo.
Wameenda Dubai wale.
Dubai kufanya nini? Wewe Dubai jala la Tanzania watu wameanza kuuza kojongo miaka hiyo panzi balale. Wewe umelogwa nini? Nenda Dubai kaoshe vyombo. Wewe toka hapa.
Jamani inatosha mjomba, tuweze.